Msimu wa Hija una sura mbili. Sura ya kwanza, msimu wa Hija umo katika orodha ya miezi mitukufu kwa mujibu wa Qur'ani. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 ipo miezi minne mitukufu. Katika miezi minne mitukufu, Dhulhija ni mwezi mmoja katika miezi hiyo mitukufu. Agizo la Mwenyezi Mungu katika miezi yote mitukufu ikiwemo Dhulhija, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo mitukufu, mcheni Mwenyezi Mungu, muabuduni Mwenyezi Mungu sawa sawa. Kwa hivyo Dhulhija inapata thamani kwanza kwa sababu ni katika mwezi ulio katika orodha ya miezi mitukufu kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulhija inayo sifa maalumu nyingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku za mwanzo za mwezi wa Hija, za mwezi wa Dhulhija, kutoka tarehe 1 maarufu kwa msemo wa kidini mwezi mosi mpaka mwezi 13 mpaka 14, lakini mwezi mosi mpaka mwezi 10 ni masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia katika Qur'ani pale aliposema walfajri wa layalin ashri, na hapa kwa wakati wa alfajiri, wakati mgumu mwanadamu kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na hapa wa layali ashri, na masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, yani mwezi mosi mpaka mwezi 10. Mwezi mosi mpaka mwezi 10 ni masiku matukufu kwa mujibu wa kwanza, ni ndani ya miezi mitukufu, lakini ni masiku matukufu kwa sababu ameyaapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utukufu wa masiku hayo, na masiku hayo 10 ndiyo yanayotumika kutekeleza ibada ya hija. Alhamdulillah, mwezi 9 huwa ndiyo siku ya Arafa, siku ambayo aliyekusudia kwenda hija kama hakuwepo katika viwanja vya hija siku hiyo, maana yake hija yake haijakubaliwa. Hiyo ni siku tukufu, na kazi ya siku hiyo ni kuinua juu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuinua mikono juu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wa ulimwengu mzima hukusanyika katika viwanja vya Arafa kwa ajili ya kuthibitisha utumwa wao, udhalili wao, ufakiri wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote hunyoosha mikono, kila mtu kwa lugha yake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku inayofuata ya mwezi 10 ni siku ambayo Waislamu waliokwenda hija na ambao hawakwenda hija imesuniwa kuchinja kwa kufata au kuiga au kutekeleza agizo alilompa Allah Subhanahu wa Ta'ala Saidina Ibrahimu alayhi salam ya kumchinja mwanawe na kumfidia kwa kumpa chinjo tukufu. Siku hiyo ya 10 ndiyo siku iliyofanana na siku Saidina Ibrahimu alipokuwa akitekeleza agizo hilo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika siku za hija ikawa hiyo ni siku maalumu ya kuchinja. Ambao hawapo katika viwanja vya hija, hiyo siku huwa ni siku ya Idi. Walio katika viwanja vya hija huwa hiyo siku ya kukaa Mina na kwa ajili ya kwenda Jamarati kutoa ishara ya kumpiga vita shaitani, na ndiyo siku mahujaji wanatakiwa kuchinja katika siku hiyo. Kwa hiyo wale ambao hawapo katika ibada ya hija wanakuwa katika Idi al-Udhiya. Walio katika ibada ya hija wao hawamo katika Idi, bali wao wanakuwa katika viwanja vya Mina wakimsabihi na kumkabiri na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda Jamarati kwa ajili ya ishara ya kumpiga vita shaitani. Katika masiku haya 10 mahujaji wanakuwa katika viwanja vya hija kuanzia mwezi 5, mwezi 6, mwezi 7, mwezi 8, mwezi 9. Wanakamilisha siku ya Arafa. Mwezi 10 wanachinja, lakini wanabakia pale mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Hizo zinaitwa maarufu ayamu tashriki, ni siku za tashriki. Hao waliopo katika ibada ya hija. Ambao hawapo katika ibada ya hija, kwa utukufu wa masiku hayo inapendekezwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi watu na wafunge kutoka mwezi mosi, mwezi pili mpaka kufikia siku ile ya siku ya Arafa. Watu wakati wako katika Arafa kule wakimwomba Mwenyezi Mungu, huku watu nao watakuwa wamefunga. Ile siku ya 10 watu waliohija wanachinja, Watu walio nje ya viwanja vya hija watakuwa wanasali sala ya Idi, watakuwa wapo katika sherehe ya Idi al-Udhiya, siku ambayo wanatakiwa kuchinja, wanatakiwa kutoa sadaka, wanatakiwa kufanya ukarimu, wanatakiwa kutembeleana, wanatakiwa kuwakumbuka ndugu na jamaa mbalimbali waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu siku za haki. Hayo ndiyo yanayopatikana katika ujumla wa masiku 10 ya siku za hija.